Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, karibu kwenye episodi ya 10, na leo tunaendelea kumsaka mkali wa jiko. Hatua iliyopita tuliona mshiriki mmoja akiaga mashindano na msimamizi mkuu alikuwa ni Chef Tom. Leo yuko Chef Rama ndo anasimamia mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko. Mimi sifahamu atashinda, nikwambie wewe tu mtazamaji, baki hapo, tulia, endelea kufuatilia mtanange huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Mimi ni Suleiman Omari, karibu.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati. Mahanjumati Recipe Book Volume 2 sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Habari, karibuni. Mbeleni hapa mimi ni Chef Ramadhani. Nitakuwa na somo fupi sana leo kushare na nyie itakayohusu ways of cooking na product knowledge. I hope you guys are gonna enjoy the training of today. Karibu sana. Leo tutajifunza how to make a pan roasted beef medallions served with sauté lion's potato, buttered green beans with smoked barbecue honey with cilantro. Sawa? Asante sana.
Na tumerejea tena, mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, nikwambie tu kwamba sisi tunapewa nguvu na Azam Food Product, Oryx, bila kuwasahau Von. Sasa basi, Chef Rama yeye anaingia jikoni kutoa dishi, na dishi atakalotoa basi atawapa washiriki maelekezo na wao watapaswa kufanya vile alivyofanya yeye mwisho wa siku. Tuone.
Step ya kwanza kama nilivyoona nimewasha jiko. Then nitachukua margarine, nitaweka kwenye pani yangu, itapokuwa heated, nitaanza kupan fry beef medallion kama nilivyoeleza mara ya kwanza. Always hakikisha kwamba margarine haiwi overheated. Sawa, kwa sababu ikiwa heated itakuwa clarified na itakuwa nyeusi, kwa hiyo siku ya mwisho dishi yako itakuwa tofauti na rangi mbaya na harufu pia. Tuko pamoja? Baada ya kuanza kumelt, then naweka beef medallion kama unavyoona. Naziarrange vizuri kwenye frying. Tuko pamoja? Fresh rosemary as a herbs. Hii ingredients ipo kwenye group ya herbs. Sawa? Tachukua garlic, hii ni minced garlic kama unavyoona. Tawekea pembeni humu. Kama mnavyosikia hapo, aroma nzuri ya rosemary na garlic inakuja katika dish letu ambalo ni pan fried beef fillet. Siku ya mwisho nita sprinkle kidogo chumvi as a seasoning agent, kidogo tu, sababu ikiwa oversalt dish yako inakuwa sio vizuri. Chumvi tuweka upande wa kwanza, kwa na upande wa pili kidogo. Baada ya hapo nitachukua black pepper kidogo kuitupia kama part of the seasoning agent. Na beef medallion yako hakikisha kwamba isiwe inaiva sana. Siku ya mwisho nyama ikiiva sana inakuwa like a wood. You not enjoy the feel, the taste of the meat. Sawa? Nadhani tuko pamoja? Au nawacha kidogo?
Tuko pamoja.
Yeah. Kwa kama nilivyosema awali kwamba tunafuata areas mbili. Area ya kwanza ni ways of cooking ambapo tunafanya ni pan fry. Sawa? Na katika upande wa quality, wa product knowledge ni kuelewa kwamba aina ya herbs tuliyoweka ambayo ni rosemary. Sawa? Kwa hakikisha utaka kuenjoy beef lazima iwe medium to well. Iwe katikati pink and juicy. Kwa ilipofikia hatua hii iko tayari vizuri kabisa. Kwa nitaweka pembeni na kuendelea na item nyingine kama nilivyosema kwamba pan fried beef medallion itakuwa served na sauté lion's potato na buttered green beans. Kwa Panaingia kupika lyonnaise potato. Tutachukua the same fat ambayo ni margarine badala ya oil. Tupata flavor nzuri kwa kutumia margarine. Kama nilivyosema hapo awali kwamba margarine isiwe overheated sana. Siku ya mwisho ikiwa overheated itakuwa clarified, itakuwa nyeusi na chakula chako kitakuwa na harufu mbaya. Hata taste pia outcome yake itakuwa sio nzuri. Baada ya kishayuka kama hivi, kinachofuata hapa tutaweka onion rings. Tunaona onion rings hapa nzuri tu, zipo katika equal cut, na wewe pia uweze kuona hapa. Tunatengeneza sauteed lyonnaise potato ambayo itakwenda kusaviwa na beef medallion pan fry. Sasa tuta apply garlic kidogo. Na vitunguu pia visiwe full cook, just a tender of it. Vitunguu vianza kusweat, basi unaweza kuadd viazi. Na viazi pia tumekata in the same cut like onions, lazima ziwe shape moja ya round. Kama nilivyosema kwamba tunajifunza areas mbili, ya kwanza ni ways of cooking, pia ni product knowledge. Na njia tunatumia katika way of cooking ya viazi kabla hajafika hapa tu blanch. Blanch means it's half cook. Sawa. Kama kawaida pia ni vizuri unapopika kila dishi ukaweka herbs. Na tutaendelea kutumia herbs yetu hapa ambayo ni fresh rosemary. Tutakwenda ku season dish yetu. Kwa sasa hivi hatutumia chumvi tena, tutatumia seasoning salt. Hii chumvi imekuwa kidogo ina combination ya other ingredients apart from the normal salt. Kwa sprinkle kidogo kwa inakuwa equal. Kuhakikisha angalau viazi vinakuwa na slight brown on both sides. Kwa watu na saute, unaona ile heating flame yako inakuwa mwanzoni ni high heat, baadaye unasima means low heat. Tunaweza kuongeza kidogo seasoning ambayo tunatumia seasoning salt. Kwa kama nilivyosema awali, tuna pan fried beef medallion, lyonnaise potato sauteed na buttered green beans. Kwa hiyo hizi iko tayari hapa, tunaipakua pembeni.
Kabla ya kuendelea na next dish ambayo itaserviwa na pan fried beef medallion. Tunaenda kusaute green beans. Tuko pamoja?
Na tumerejea tena, labda nikwambie tu mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko ya kwamba sisi tunapewa nguvu na Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Vom. Jiko limehamia kwenye mikono ya Chef Rama, atatoa dishi na mwishowe atatoa maelekezo kwa washiriki namna ya kutoa dishi la aina fulani. Sasa basi, nisikumalizie uhondo, uende mwenyewe ushuhudie mwanzo mpaka mwisho.
Tutachukua kama kawaida margarine. Na green beans kabla hujaanza kusaute au kuzibata lazima uwe uzi half cook, utazi blanch pia. Huwezi kwenda moja kwa moja zikiwa low. Baada ya kisha melt, kinachofuata ni kuweka chopped onion. Na saute onions just light tender kabla ya kuadd garlic. Na garlic kama kawaida tunatumia minced garlic. Just teaspoon. Keep on saute. Once the onion and garlic get sweat, there you can add your blanched green beans. Tuko pamoja? Then you seasoning your beans. Just a bit of salt. Na vitunguu pia visiwe burnt. Sawa? Just a slight cook. Siku ya mwisho nataka uenjoy each ingredient ambayo imeenda kwenye dish yako. Kitunguu, garlic na hiyo blanched green beans. Na hapa maharage yako tayari. Tuko pamoja? Na sosi yetu kama nilivyoeleza kwamba iko pembeni hapa ambayo ni smoked barbecue honey with cilantro. Sawa? Hapa ndo dish imeishia. I hope kwamba mmenifollow step by steps nilivyokuwa nafanya.
You good?
Yes.
Did you enjoy the lesson from Chef Rama?
Yes.
Me understood the whole point?
Yes.
Okay, I'll brief you guys shortly. Ametengeneza tenderloin beef. The name itself explain about the food. Tender means laini, loin means what? The cut of the shape of the beef. Okay? Now, kitu cha muhimu katika lesson hiyo ni matumizi ya mahitaji, lakini pia njia mbalimbali za mapishi. Kuna ku stir fry, kuna deep fry, kuna kuboil, kuna kublanch, okay? So ameonyesha njia ambazo mnaweza kutumia kupika, kipi kianze, kipi kimalizike, okay? Now, your activity for today, kama mlivyoona, the plate looks very exotic. You guys are now from simple home cooks to becoming a professional chefs. And this is how a professional chef should plate sahani yako before going to mteja, okay? So you have 30 minutes to make exactly dish like that. Mahitaji yote yako hapo, the steak is there. Use your time right. As always, tumia muda wako vizuri kukamilisha dish kama aliyotengeneza Chef Rama, okay? So we have 30 minutes and the time starts now. But before that, you have to taste the food, okay? So please, tutaanza na Tunu. Taste your food. Make sure you taste everything because we need to get exactly the same taste and look, okay?
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Kila mmoja ameonja chakula, you know exactly taste ya kila kitu. Like I said before, 30 minutes to complete the dish and the time starts now. Nope.
Kitu ambacho nilisahau kwanza nilisahau vitunguu wakati tunaenda sokoni, ikanichanganya.
Okay, let's hurry up. Let's hurry up, guys. We're out of time. Few minutes to go. Few minutes to go, chefs.
Okay, now we have 5 seconds. 4, 3, 2, 1, stop. Okay, 30 minutes are over. Congratulations. And now nitamkaribisha Chef Rama ambaye atarudi kumalizia task yake. Atakuja kuonja chakula ambacho umekiprepare, then atatoa comment yake. Sawa? Okay.
Well, Chef Tunu, leta plate yako mbele tuweze kuangalia yaliyomo yamo. Asante sana. Rejea kwenye siti yako. Na dishi yako ni
Ni shallow beef fry with lioness potatoes pamoja na sauteed green beans.
Shallow deep fried. The steak is overcooked. Have you seen my plate? How was it being plated and cooked?
Yes.
This not look like. It's wooden. Cannot chew. Na sosi yako umemix na nini?
Nimemix cilantro, kuna honey na beef sauce. Yeah.
Alafu chumvi nyingi sana. Chumvi nyingi sana kwenye steak yako. Next, Chef Sophia. Come over here with your plate. Tuelezee mama jinsi ulivyopika steak yako na jina la dishi yako.
Nimekupikia pan fried tenderloin beef ambayo nilisaute na garlic, chopped onions, nika season pamoja na viazi ambavyo nilivi parboil, then nikavi saute na butter, seasoned salt, a little bit of rosemary pamoja na buttered green beans.
Overcooked. Have you said test my steak? How was it? And this one? Potato okay? Sauce is okay. Steak is, temperature is overcooked. Let me see the green beans. Yummy. For steak? No. Tueleze jinsi ulivyopika.
Nimekaanga nyama na bata.
Rosemary, kitunguu saumu
Sosi yako mix na nini?
na chumvi. Nimemix honey, barbecue sauce na giligilani.
Giligilani. Na portion yangu nilipopanga uliona nilipopanga?
Ndio. Japo nimesahau kidogo.
Nilipopanga.
Ndio niliona.
Ndio. Zilikuwa pisi ngapi za steak?
Ilikuwa moja.
Ilikuwa moja.
Ndio.
Na viazi?
Viazi sikuhesabu.
Uko sawa. Vizuri sana. Temperature of steak? Wonderful. Let me go for the potato. Perfect. Green beans? Vyema. Viazi vinaitwaje? Upishi wa viazi au jina la dishi la viazi linaitwa?
Potato what? I've forgotten, lakini nimetengeneza viazi na butter, nikaweka garlic na rosemary na seasoned salt.
Potato mayonnaise.
Ah, hapana.
Sio potato mayonnaise.
Ah, sio.
Maelezo yako tafadhali, jina la dish na upishi wa dishi lako.
Nimepika fried pan tenderloin beef na sauteed potatoes, nikatengeneza na barbecue honey sauce, pembeni nikaweka hizo green beans.
Barbecue honey sauce. Aina gani herbs umetumia katika kutengeneza sauce yako?
Nimeweka cilantro.
Cilantro.
Yes.
Very good. Na herbs ulioweka kwenye viazi inaitwaje?
Kwenye viazi nimeweka rosemary.
Rosemary. Vitunguu uliotumia kwenye mayonnaise ni aina gani ya mkato?
Kwenye potatoes nimekata rings, rings onions.
Ndio mama. Okay. Na kwenye green beans mkato gani wa vitunguu ulitumia?
Nimechop onions.
Asante.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia.
Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Kama nilivyoeleza mara kwanza toka mwanzo tutavyoanza kwamba tutajifunza namna tofauti ya mapishi, different ways of cooking. Pia tutafahamu product knowledge, ufahamu wa zile materials mbalimbali na different cuts zake. Nadhani mlielewa toka mwanzo na mpaka nilivyowapa nafasi ya kwenda kupika kila mmoja dish yake. Plating mliona ni jinsi ilivyo plate na mpaka chakula kikawa tayari. Nawashukuru sana kwa kushiriki. Hope mko tayari kwa matokeo. Na tutaanza kuelezea sahani mbalimbali na ubora wake na utofauti. Chef Sofia, upishi wako umeenda vizuri na ukiangalia kwenye mboga mboga plating, steak imekuwa juicy kidogo, itakupotea lakini imeenda vizuri. Chef Mariam, seasoning perfect ya viazi, green beans, super. And sauce imeenda safi, ila umeenda over portion, si ndio? Na hapa mbele yangu kuna sahani mbili ambazo hazipo katika station zenu, sawa? Kwa hiyo hizi pia nitazitolea marks zake kama nilivyotolea marks kwa Chef Mariam na Chef Sofia. Kwa hiyo kuna sahani bora na sahani isiyokuwa bora. Sahani ambayo sio sahihi au sio bora means yule aliyeplate ataaga mashindano na kurudi nyumbani. Kushoto kulia? Eti. Okay. Taanza kama ifuatavyo. Taanza kama ifuatavyo. Sahani yangu mkono wa kulia anaaga mashindano. Chef Tunu, kwa heri.
Nilikosea kwenye nyama kuweka chumvi, alafu pia kuna vitu vingine kama kwenye zile beans nilisahau kuzichemsha kidogo, nikazifanya tu kuzikanganga ile haraka. Nadhani ndio hivyo nilipo, yaani vingine vikawa vimenitoka kabisa kwenye akili, kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona pap na hapo kufundishwa kidogo inanichukuaga muda kwanza kumaster, kwa ndio maana ikawa ni ngumu kidogo.
Na sahani nitakayofunua hapa hii ndo best Chef Kalo. Makofi kwake tafadhali.
Kitu ambacho kinisaidia mimi wakati chef anapika, nilikuwa niko makini sana kusikiliza na kufuatilia. Nilikuwa najaribu hata kuwaza ile nyama yake amepika kama dakika ngapi. Nikasema hizi hazijazidi hata dakika 15. Yaani dakika 10 haziwezi kuwa nyingi zaidi ya hapo. Kwa hivyo wakati mimi mwenyewe napika, sikujua kama nitakuja kwamba nirudie kupika chakula kama kile. Ila wakati najifunza nilikuwa ninatamani nikitoka hapa na mimi labda nikifika nyumbani nijaribu kupika kitu kama kile alichopika yeye. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kurudia zile process akilini mwangu na kufikiria. Kwa bahati nzuri nilipofika hapa nikajikuta kumbe natakiwa nipike kile kitu alichopika Chef Rama.
Kwa hivyo ilinisaidia kwa sababu wakati anapika nilikuwa niko makini kumsikiliza.
Kwa hiyo Carlo amechukua marks 80, makofi kwake. Na Chef Sophie amechukua marks 65.
Steak ina aina nyingi za kuprepare. Unaweza ukaitengeneza well done au medium rare au wengine wanapenda rare. Sasa kwenye kukadiria pale muda ambao steak inakaa kwenye pan, kwangu mimi ilikuwa changamoto kwa sababu nilikuwa sijawahi kupika medium rare steak ambayo ndo watu wengi wanaiprefer.
Na kulia kwangu hapa Chef Mariam amechukua point 50.
Session ya Chef Rama kwa upande wangu kwanza ilikuwa mpya. Alafu sikuwa na hofu kama naweza kusahau viungo alivyotumia nini, kwa sababu hakutumia viungo vingi. Kwa hiyo kilichokuwa kinanipa ugumu ni ule upya tu basi.
Na Chef Tunu ambaye hatuwezi kusema kwamba akashindwa, ila ni mshindani, sema nafasi ilikuwa yake, kapata 30.
Kwa wenzangu ambao wamebaki, washiriki wenzangu, nawaambia tu wawe focus zaidi kwenye kupika na
Session ya leo ilikuwa ni session exclusively kabisa. Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui. Hata kile chakula pale kilichopikwa ndo mara yangu ya kwanza kukisikia.
Nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza kwanza kupika kwa usafi. Nikishamaliza kutumia vitu inabidi ni clear my counter. Nimejifunza pia jinsi ya kupika ndani ya muda mfupi.
Kwa hao waliobakia na mwenendo mzima wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, inamaanisha kwamba huko tunapoenda kutakuwa patashika nguo kuchanika, means tuna grit and top cream ambazo zimebakia katika mashindano. Kwa hiyo vitu tunavyopata kutoka kwao vitakuwa tofauti kabisa na vizuri kabisa, kutokana kwamba wamejipika na day by day kuna improvement nzuri inaonekana kutoka kwao.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni imani yangu kwamba umeshuhudia mwenyewe, umeona jinsi mtanange ulivyokuwa mkali pale jikoni. Hili ni shindano, lazima mshindi apatikane. Nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ukifuatilia mchuano huu mkali wa kumsaka mkali wa jiko. Niwashukuru pia Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Vona ambao nao wamekuwa wakitupa nguvu ya kuweza kuendelea na mchakato huu wa kumsaka mkali wa jiko. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane wakati mwingine kuendelea kumsaka mbabe wa jiko. Alamsiki.